Maombi kazi yake nyingine ni kutubadilisha, transformation. Luka sura ya 9 mstari wa 26 hadi wa 29.
Mstari wa 26.
Au sijui nielezee tu hiyo habari iko hivi. Ngoja nielezee. We nifungulie Kutoka sura ya 34 mstari wa 29 na wa 30. Hiyo nielezee tu. Luka sura ya 9. Yesu alipanda mlimani na wanafunzi watatu, Yakobo, Yohana na nani mwingine, na Petro. Akiwa pale kwenye Luka, kwenye vitabu vingine Mathayo 17, hiyo story inaelezwa, lakini haielezwi kama inavyoelezwa kwenye Luka. Kwenye Luka inasema akapanda mlimani akawachukua Petro, Yakobo na Yohana kwenda kuomba. Akiwa kwenye maombi, mazingira yanaonyesha Yesu aliomba masaa mengi. Alianza kupambana na vizuizi vya mwili, akapambana na vizuizi vya mazingira, akapambana na majeshi ya pepo wabaya. Yuko pamoja na kina Petro na Yohana, na wao wamo. Na wao sasa masaa yakazidi kwenda, wao wameshindwa kupenya kwenye mazingira ya mwili. Ukafika wakati Yesu akaendelea na maombi, jamaa wakachoka, maana hawajafaulu kupenya vile vizuizi ambavyo nimevieleza. Mwishowe wakafanyaje? Wakaupiga usingizi. Walivyokuwa wanaupiga usingizi, Yesu yuko anaendelea libasaka rababa reboko popo rakasata, yani yuko bize, yuko bize. Baada ya saa la pili, la tatu, la nne, ameshafika kwenye zile anga. Biblia inasema sura yake ikabadilika, mavazi yake na yenyewe yakabadilika. Halafu nimesema ukishafaulu kupanda kwenye ulimwengu wa roho, ukavivuka hivi vizuizi, unafika mahali unaanza kukutana na vitu ambavyo ndio vitakuwa majibu kwenye mahitaji yako. Ghafla Musa na Elia wanatokeza. Walivyotokeza, wakati wanaendelea kuongea, wakaongea habari za kufa kwake msalabani kutakakotokea kule Yerusalemu. Kina Petro bado wameuchapa. Sasa ile presence ilivyozidi kuwepo, jamaa mpaka wakahisi, hapa mbona mazingira yamebadilika, usingizi ukapaa. Petro alipoamka akakurupuka, Bwana, ni vizuri sisi tuko hapa. Ni vizuri kabisa tuko hapa. Yaani ulitumia akili sana kutuchukua. Ni vizuri sana. Sasa naomba tufanye hivi. Yaani anaongea out of confusion. Tufanye vibanda vitatu. Cha kwanza cha kwako, cha pili cha Elia, cha tatu cha Musa. Alafu wao wakajisahau. Sijui wangelala wapi wao. Ndio maana epuka kulala kanisani. Epuka kulala kwenye maombi. Usije ukawa kama mtu mmoja alilala kwenye maombi, alipoamka hivi akaanza kukemea, toka Yesu, toka Yesu. Sasa Yesu atoke tena. When we pray by faith, Bwana atafanya. When we pray. Huo ni wimbo wetu anointed. Hallelujah. Petro akakurupuka. Kupitia yale maombi Yesu akabadilika mpaka sura. Hebu nisomee Kutoka 34. When we pray by faith, Bwana atafanya. When we pray. Hebu soma
Kutoka sura ya 34 mstari
34 29 na 30.
29 hadi 30.
Ndiyo.
Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilizokuwa mkononi mwa Musa, hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye.
Ikawaje? Amesema naye. Kwa lugha nyingine, Musa na yeye alipokaa kwenye uwepo wa Mungu kwa muda wa kutosha, na yeye akawa transfigured, lakini hakujua. Hebu malizia mstari unaofuata.
Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia.
Ndio.
Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko wakarudi kwake.
Ndio. Musa akasema nao.
Musa sema nao.
Nadhani unaweza ukaishia hapo. Maana ilifika kipindi Musa ikabidi afunike kautaji kwenye uso wake ndipo watu waweze kumtazama. Hicho kitu kinawezekana hata kwako. Hicho kitu kinawezekana hata kwako. Nasema hicho kitu kinawezekana hata kwako. Nasema kwa mara nyingine, kinawezekana hata kwako. Ukikaa mbele za Mungu, katumia muda wa kutosha mbele za Mungu kwa njia ya kuomba na kufunga, huku vigezo vingine vyote vimezingatiwa na masharti vimezingatiwa, ukakaa mbele za Mungu, there is a time Mungu atabadilisha hata sura yako. Utashangaa watu wanaogopa hata kukukaribia kwa sababu you are carrying something powerful kwenye maisha yako. Watu wakaogopa kumtazama Musa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amesema naye kwa muda wa kutosha. Maombi yanabadilisha. Maombi yanabadilisha. If you want to be changed, stay in the place of prayer.